Ambaye umekuwa nasi na unaendelea kuwa nasi kuanzia pale saa 4:15 mpaka hivi sasa, bado tuko pamoja na tuendelee kuwa pamoja, tuzidi kuwa pamoja mpaka pale saa 7 kamili za mchana. Mimi naitwa Pasco Ikuo na leo ni Jumatano. Kila siku ya Jumatano kwenye kipindi cha Mungurumo wa Sifa tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kujifunza juu ya masuala ya usuyo muziki mtakatifu wa muziki wa Injili. Kipengele ni maktaba yetu, tunaingia maktaba, na leo maktaba kama vile ambavyo nilikujuza kwamba tunakutana tena na Mwalimu Dismas Wilbard Minja kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo yahusuyo muziki mtakatifu kupitia mada mbalimbali ambazo tunakuwa nazo. Na mada ya leo tunakwenda kuangalia nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Mada ya leo tunakwenda kuangalia nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Hiyo ndo mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia kwa siku hii ya leo, msikilizaji. Vile vile unayo nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0735787820 kuchangia kile ambacho tutakuwa tumekisikia hapa kupitia mada ya leo ambayo tutakwenda kuijadili na Mwalimu Dismas Wilbard Minja. Vile vile nikualike kutembelea YouTube channel yetu Mwangaza Digital. Hiki ambacho nakisikia hapo utakipata huko pia kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Na MC Victor Michael yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba hiki nacho pia kinakufikia wewe mtazamaji wa Mwangaza Digital. Cha kufanya ni kuingia kwenye application ya YouTube, andika Mwangaza Digital kwenye ile sehemu ya kusearch, alafu subscribe, bonyeza alama ya kengele na utaendelea kucomment, kulike na kushare pia kupitia vipindi mbalimbali na mafundisho mbalimbali ya kanisa ambayo yanapatikana huko kunako YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital. Tayari Mwalimu Dismas Wilbard Minja yuko ndani ya studio za Radio Mwangaza FM kwa ajili ya kujadili mada ambayo tuko nayo kwa asubuhi hii ya leo katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa, hasa tukiangalia nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu yangu Pasco pamoja na ndugu yetu Nemesi, habari za asubuhi.
Ni nzuri kabisa, hakika Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kila wakati.
Karibu sana, na bila shaka tunakwenda kutazama nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Inawezekana mwamini anajua kwamba jukumu la utume wa uimbaji ni la kwaya. Tutambue leo hii pengine mimi pamoja na mwamini Mkatoliki mwenzangu tuweze kufahamu hii nafasi ya utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Inamtaka mwamini Mkatoliki afanye nini hasa? Nafasi yake ni ipi hasa katika utume wa uimbaji?
Ndugu mtangazaji, na kushukuru sana, na kama ambavyo umetanguliza kujulisha jamii yetu inayotusikiliza habari ya mada ya leo, kwamba leo tunataka tuone nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wetu mtakatifu sana wa uimbaji. Na kwa kweli ndio kusema kwamba leo niko na waamini zaidi. Niko na waamini vizuri kwa sababu majuma yote, miezi kadhaa tumekuwa tukiongea habari ya kwaya zetu, namna gani zinapaswa kufanya ili zitimize utume wake katika roho na kweli. Sasa leo nawageukia waamini. Wanakwaya ni sehemu ya waamini. Sasa naligeukia kanisa lote, jopo lote la waamini, kuwaambia ni nini wajibu wao katika utume huu wa uimbaji. Kwa kifupi niseme kwamba waamini wanaotusikiliza na wote wenye mapenzi mema wafahamu kwamba habari ya uimbaji ni wajibu na ni jukumu la msingi kabisa la kila muamini mbatizwa. Hivyo ni Mkatoliki aliyebatizwa na anashiriki maadhimisho yote ya kiliturujia, anapaswa kutambua kwamba habari ya kuimba, kumwimbia Mungu ni wajibu wake. Tena ni wajibu wake unaomfanya ibada yake iwe kamilifu na iwe na ujazo mkubwa. Sasa haya nitayazungumza sio kwa matashi yangu, bali ni kwa mujibu wa mafundisho ya Mama Kanisa, na Mama Kanisa ameyachota hayo kutoka maandiko matakatifu kama ambavyo tutaona hapa hivi punde.
Ndio.
Hivyo waamini wapendwa wafahamu kwamba nimesukumwa na sherehe za Ekaristi Takatifu za mwaka huu ambazo tuliadhimisha majuma machache yaliyopita.
Ndio. Ndio.
Tulishuhudia kanisa lote, sio tu kanisa la Tanzania bali kanisa la ulimwengu, kwa sababu kanisa letu ni la ulimwengu mzima. Tulishuhudia jinsi ambavyo waamini wamejitokeza barabarani kwenye mitaa yao wakimuinua Yesu Kristo wa Ekaristi, wakishangilia, wakiimba, huku wakiongozwa na waimbaji wetu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba katika waamini hao si wote ambao kweli wanaonyesha ari ya kumwimbia Mungu, kumpigia vigelegele, kumpigia ngoma na kila aina ya mapigo matakatifu kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Mm.
Sasa leo niko kwa ajili ya waamini wetu ambao mpaka tarehe zetu hizi, mpaka wakati wa utu uzima wetu katika Ukatoliki wetu, bado wanafikiri habari ya kunyong'onyea nyong'onyea na kufikiri kwamba uimbaji ni wajibu wa wanakwaya peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Leo nataka baada ya kipindi hiki waamini hao wajue kwamba uimbaji si wajibu wa kwaya peke yake kama kikundi, bali ni wajibu wetu sote, na ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe, ni agizo pia kutoka kwa Mama Kanisa.
Ndio. Mm. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, tunazungumzia nafasi ya mwamini Mkatoliki ama waamini wa Katoliki katika nafasi ya uimbaji hasa kwa mujibu wa mafundisho ya Kanisa Katoliki.
Ndio.
Pengine unaweza ukatupa rejea ya maandiko matakatifu, mafundisho hayo anaweza kujiuliza ni mafundisho gani ambayo tunaambia ya Kanisa Katoliki ambayo yanatutaka na sisi pia tuwajibike moja kwa moja kwenye utume wa uimbaji.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Sasa wakati nakwenda sasa kuthibitisha mada yangu na maandiko matakatifu, Biblia takatifu, ninataka kumuuliza Mkatoliki mwenzangu, namuuliza hivi, wewe Mkatoliki mwenzangu, ama ni baba ama ni mama ama ni kijana mke ama kijana mume ama ni mtoto, usipomwimbia Mungu kwa kelele za shangwe na kumpigia vigelegele na ngoma na kila kinachowezekana, unataka umwimbie nani anayestahili zaidi ya Mungu?
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na je, unangoja nini? Mbona tunafundishwa hivyo? Sasa nataka ulizo langu hili likathibitishwe na nafasi ya uimbaji kutoka katika maandiko matakatifu. Ndugu Mkatoliki mwenzangu, maandiko matakatifu yanatuambia, hubirini kwa sauti ya kuimba, yatangazeni haya mpaka mwisho wa dunia.
Ndio.
Na haya tunayapata katika kitabu cha Nabii Isaya aya 48 mstari ule wa 21. Tuhubiri kwa sauti ya kuimba.
Ya kuimba.
Haitoshi, tunaambiwa enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Sio sauti nyong'onyevu, sio sauti fififu, ni sauti iliyochangamka, sauti ya shangwe. Hiyo ni Zaburi ya 47 aya ile ya kwanza. Mpigieni Mungu kelele za shangwe, pigeni makofi. Zaburi ya 47 aya ya kwanza. Kana kwamba haitoshi, tunasoma hivi: maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Hii ni Zaburi ya 47 aya ile ya kwanza pia. Zaburi ya 47 aya ya kwanza nenda mpaka aya ya 7. Sasa tuimbe kwa akili. Hivyo waamini wanatakiwa wanapoingia kanisani wakiongozwa na kwaya yetu. Kwaya sasa ni wabobezi wa kuimba, wale waamini wafunguke.
Ndio.
Nyimbo zetu nyingi, ndugu mtangazaji, ni fupi sana, fupi fupi sana, kiasi kwamba kama mwamini amekwenda kanisani kwa lengo la kumwabudu Mungu, kumsifu na kumuomba, wimbo utakapoimbwa tu mara moja na kwaya, tayari anaweza akaondoka na wimbo huo, akaimba wimbo huo.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Anaweza akashindwa kuimba maimbilizi, lakini aimbe kiitikio kwa shangwe, apige kigelegele kama ni mwanamke, apige makofi kama ni baba.
Mm.
Lakini wako ambao hawafanyi namna hiyo.
Mm.
Sasa Zaburi hii ya 47 aya ile ya 7 inatuambia namna hiyo. Tunaambiwa mataifa na washangilie, naam, waimbe kwa furaha. Mataifa na washangilie, waimbe kwa furaha. Zaburi ya 67 aya ile ya 4b. Sasa tunaambiwa tushangilie na tuimbe kwa furaha.
Ndio.
Hiyo ni maandiko matakatifu. Tunaendelea kuambiwa, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Mm.
Zaburi ya 67, 66 aya ya kwanza na ya pili.
Mm.
Na ndio tuna ule wimbo wetu maarufu kabisa, mpigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu. Tunaweza kuishia hapo kwa sasa hivi.
Ndio.
Hiyo ni Zaburi ya 66 aya ya kwanza hadi ya pili.
Ndio.
Utunzi wake ndugu yetu mpendwa sana, Mungu amweke mahali pema peponi, Felician Nyundo.
Felician Nyundo, ndio.
Na Mungu lazima atampokea kwa sababu ametuachia tunu hii njema.
Ndio.
Sasa tunaalikana basi, hebu tuige maneno haya ya Zaburi, tufanye shangwe katika nyumba ya Bwana.
Mwalimu Dismas Wilbard Minja, pengine utakuja kuendelea hapo ambapo ulikuwa umeishia, lakini inawezekana sasa hivi msikilizaji ambaye anatufuatilia akajiuliza, ni lazima kwa mwamini Mkatoliki kufahamu nyimbo, yani kujifunza kwaya ama kufahamu nyimbo, ni lazima kwake kuzifahamu?
Karibu. Karibu sana. Ndugu yangu, ninasema ni lazima, kwa sababu haya niliyoyasema hapa na nitaenda kwenye fundisho la Mama Kanisa, haya ni maandiko matakatifu.
Mm. Mm.
Sasa Zaburi ile ya 119 aya ya 105 inasema, neno lako e Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa kama neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, miguu ya imani, na mwanga wa njia yetu, njia yetu ya kiimani ya kwenda kwa Mungu, hatuna budi kuyatekeleza haya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunayatekelezaje? Si lazima waamini wote wakashiriki vipindi vya kwaya, sio lazima, lakini wajenge ile ari ya kutaka kuimba wakiongozwa na kwaya zetu husika.
Mm. Mm.
Na ndio maana pia wanakwaya wanahimizwa tuimbe nyimbo zifahamike kwa waamini.
Mm.
Tunahimizwa hilo jambo na tunajitahidi.
Mm.
Sasa leo nimesema niko nataka niongee na waamini, na mimi sasa kama mwanakwaya, mwalimu wa kwaya, hakika nasema natetea sasa wanakwaya wenzangu kwamba tunajitahidi sana, nyimbo zinaimbwa mara nyingi.
Mm. Mm.
Pia tunaambiwa imbeni nyimbo zile za zamani ambazo zimezoeleka.
Ndio.
Hilo nalo tunalifanya. Mfano nikwambie ndugu yangu, nyimbo za kumsifu mama yetu Bikira Maria, zile nyimbo maarufu sana tunazosikia zimerekodiwa tangu mwaka 1988, 87, 88.
Mm. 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 Mm.
Ulikuwa ni mwaka mtakatifu wa Mama Bikira Maria.
Ndio.
Sasa 87, 88, 88, 87, 88 mpaka leo ni miaka mingi.
Ndio.
Hizo nyimbo zimeshafahamika hata na watoto wadogo.
Mm.
Lakini utashangaa tunapokwenda kwenye Rozari Takatifu, wimbo unaimba wimbo wa kawaida kabisa wa Mama Bikira Maria, unamkuta Mkristo Mkatoliki huyo ametulia tu.
Ndio.
Unaweza ukafikiri ni bubu hajui kuongea, kumbe anajua kuongea.
Mm.
Huyo ndio tunataka leo tumuamshe, tumwambie hivi, aondoke pamoja na waimbaji, atambue kwamba kuimba sio jukumu la waimbaji, ni jukumu lake yeye.
Mm.
Na kuimba ni kusali mara mbili, asali mara mbili ili sala zake zimpe neema na baraka hapa duniani na utukufu mbinguni.
Kwani kuna shida gani Mwalimu Dismas Wilbard Minja ikitokea pengine kwenye adhimisho la sadaka ibada ya misa takatifu, tuna kwaya zetu tunafahamu na huwa zinapangia na zamu. Pengine kuna kwaya ya Mtakatifu Luka, kuna kwaya ya Mtakatifu sijui Yohane Mbatizaji, watakatifu wengi ndio.
Ndio Agustino kama kwaya yangu.
Ndio. Kwa hiyo unakuta pengine wanakuwa wana zile zamu. Sisi waamini ina haja gani tukaimba? Kwani tukikaa kimya hivi si tunashiriki adhimisho la ibada ya misa takatifu? Nini ambacho kinatokea kama tutoshiriki kwa kuungana pamoja na kwaya zetu?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Na inawezekana wale waamini wetu wapendwa sana ambao wanakaa kimya kwenye ibada, pengine wana mawazo kwamba wajibu wa kuimba ni wa kwaya.
Ndio. Mm. Mm.
Mama Kanisa anasema kwamba kwaya isiwe kikundi cha maonesho katika ibada, katika liturujia. Kwaya ni sehemu ya waamini.
Mm.
Wajibu wa kwaya, wanajifunza nyimbo ili wawe chachu ya kuwawezesha waamini wengine waweze kuimba pamoja nao. Kwa hiyo kwaya ni mwanzilishi tu. Anapoanzisha sasa, waamini wote wanatakiwa wafanye nini? Wanatakiwa wafuate, waimbe pamoja na wanakwaya wale.
Mm.
Huo ndio wajibu msingi wa kwaya, na ndio maana kwaya inakosa sifa inaposhindwa kuwaamsha waamini.
Mm.
Lakini kwa nini nimeleta mada hii? Nimekuja kubaini kwamba pamoja na kwaya kufanya vizuri sana na kuhamasisha sana, lakini kuna waamini wengine bado wamefungwa nira.
Mm.
Wamefungwa midomo yao, wamefungwa mikono yao.
Mm.
Ndugu yangu, piga makofi, hapigi makofi.
Mm.
Au akipiga makofi, unaweza ukafikiri ndugu mtangazaji, mikono imewekewa misumari Ile misumari ya kupiga picha ukutani.
Kwa uchovu.
Hivyo akipiga makofi anaumia.
Anaumia.
Kumbe mikono haina makofi. Sasa mfuatilie muamini huyo siku kwenye harusi, kwenye ukumbi fulani kule, kamuone anavyopiga makofi kumpigia bibi harusi na bwana harusi makofi.
Mm.
Anapiga makofi, unaweza ukafikiri mikono itavunjika.
Mm.
Leo namuuliza, namwambia hivi, Mungu ndio anayestahili kupigiwa makofi kuliko binadamu mwingine yeyote, na vigelegele na ngoma na kila kitu.
Mm.
Hivyo waitike wito wa maandiko matakatifu, tumpigie Mungu kelele za shangwe, tumpigie makofi, filimbi na kila kinachostahili ili kuinua jina lake tukufu.
Kwa hiyo kumbe pale ambapo inatokea hatushiriki pamoja na kwaya kwenye utume huu wa uimbaji, tunaigeuza kwaya kuwa kikundi cha maonyesho.
Ndiyo maana yake, kitu ambacho hakitakiwi tena kwa kanisa letu takatifu sana Katoliki la mitume, haipaswi kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata vyombo vyetu vya muziki tunaambiwa vinapochezwa vichezwe kwa mlio wa chini, ili maneno ya nyimbo ndiyo yatamalaki.
Mm. Mm.
Hivyo tusikike, tuimbe kwa sauti zetu, vyombo vitusindikize, vyombo vikoleze, vyombo vifanane na chumvi inayowekwa kwa wastani kwenye chakula, alafu chakula kinakuwa kitamu.
Mm.
Ndivyo inavyopaswa vyombo vya muziki. Sasa hiyo ndio kanisa Katoliki.
Ndio.
Na leo nataka niwaamshe waamini wenzangu wanaofikiri kwamba, na wengine wanafikiri ni unyenyekevu, kwamba unyenyekevu unapoingia kanisani basi funga mikono, usicheke, wewe ukae kimya, huo ni unyenyekevu.
Mm.
Leo nawaambia hivi, unyenyekevu ni moyoni. Unyenyekevu si sana kwamba kufunga mikono yako na kunyamaza kimya.
Ndio.
Unyenyekevu ni moyoni. Bila shaka kufunga mikono ni ishara ya nje ya kuonekana, lakini pale basi unapotakiwa kupiga makofi, fungua mikono yako, mpigie Mungu makofi.
Ndio.
Unapopaswa kucheza, ndugu yangu, na tunaenda kuona Zaburi hapa ya mwisho, ile Zaburi ya 150, acheze.
Mm.
Mfalme Daudi na ufalme wake alicheza akaruka mpaka vazi lake likaanguka.
Mm.
Leo ndugu yangu, we baba Mkatoliki, wewe na tai yako na koti lako, eti unaona kwamba kumchezea Mungu unaona so watoto wa mji wanasema anaona aibu.
Mm. Mm. Aibu.
Leo namwambia huyo baba mwenzangu huyo mvaa koti na suti kama mimi, namwambia aruke mpaka tai yake iende nyuma kule kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Na wale wa mama vivyo hivyo.
Ndio.
Asante sana.
Sawa, tunakushukuru sana Mwalimu Dismas Wilbard Minja. Pengine tuendelee kutazama wajibu huu pia wa mwamini Mkatoliki kushiriki kwenye utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya Kanisa Katoliki. Tuweze kufahamu pia.
Asante sana. Asante sana. Naendelea kwanza kudadavua ile sehemu ya maneno ya Biblia.
Mm.
Sasa tunaalikwa sasa. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa shukurani.
Mm.
Tunaalikwa.
Mm.
Tunapokwenda kumshukuru Mungu, twende kwa shukurani, kwa shangwe na furaha. Hii ni Zaburi ya 95 aya ya kwanza. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Zaburi ya 96 aya ya kwanza na pili. Unaona, nchi yote, maana ya nchi yote nini?
Mm.
Kanisa lote. Mwimbieni Bwana nchi yote. Sio habari ya kikundi cha kwaya moja tu ya Mtakatifu Augustino ama Mtakatifu Grigori, hapana. Nchi yote, maana yake kanisa lote. Na lakini ni mwisho nasema kwamba mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, na mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Hii ni Zaburi ya 100. Dunia yote wanaalikwa, na Mungu anapendezwa sana na shangwe zetu na nyimbo zetu na michezo yetu, ili mradi, ndugu mtangazaji, tuvifanye hivyo vyote katika roho na kweli. Yaani maana yake nini? Vitafsiri usafi wa mioyo yetu, msukumo wa mioyo yetu katika kuliinua jina tukufu la Mungu wetu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Tuamke, waamini waamke, waamini watembee na wanakwaya wao katika kumwadhimisha Mungu katika mziki huu mtakatifu. Ndio hivyo ndugu yangu.
Mm, sawa. Ndani Chikoti Lugunya, bila shaka umekuwa ukisikiliza kwa makini sana.
Nimekuwa nikimfuatilia kwa makini na alitolea mfano kwamba wakati wa adhimisho la misa takatifu waamini, akatolea mfano kina baba. Kina baba kavaa tai yake na suti vizuri, kwa hiyo kucheza naona kama aibu.
Mm.
Lakini Mwalimu Minja yenyewe nitaji ni kama ujasiri wa pekee. Unajua wakati mwingine wa baba kwa hiyo akikaa akitulia kwenye kiti naona kama ni bosi ambayo hataki hata kujishughulisha kupiga makofi.
Ndio.
Ndio.
Yaani hiyo kazi ni ya kwaya, kumbe ni kazi ya kwetu sote.
Si sote.
Na pengine kwa wale waamini sasa ambao wao Ukiachana hao ambao wanakuwa wameketi tu wanapiga makofi, lakini wapo ambao wanapiga makofi lakini hawezi kuimba na kuambia mimi sina sauti ya kuimba.
Ndio.
Au nawaambiaje kwamba kuimba wacha waimbe wanakwaya, mimi nipige tu makofi, sina sauti ya kuimba.
Ndio.
Unaambiaje?
Asante sana. Nataka niwaambie waamini wapendwa hao wanaosema wana sauti ya kuimba, nataka kuwaambia kwamba sauti wanayo.
Mm.
Mungu hapendezwi tu na ule umaridadi wa sauti zetu, umororo wa sauti zetu, sio peke yake kinachomfanya Mungu apendezwe nasi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Mungu anapendezwa na ule msukumo wa ndani wa kutaka kumsifu, kumwadhimisha, kumtukuza, kumuomba msaada na kumuomba msamaha.
Mm.
Kwa hiyo huyo Mkristo anayefikiri kwamba hana sauti ya kuimba, bila shaka akikaa kwenye kwaya anaweza kaonekana kwamba hawezi kuimba sauti vizuri, lakini pale alipo kwenye kiti chake aimbe atakavyoimba.
Ndio.
Leo namtangazia, akorome atakavyokoroma, anong'one atakavyonong'ona, Mungu anatazama msukumo wa moyo wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati anakoroma pale, lakini si ndio anamwimbia Mungu hivyo.
Mm.
Hicho ndicho Mungu anachokitizama. Asijali ubora wa sauti yake, ama kwamba sauti yake inakwenda inalia vibaya, yeye asijali, aimbe, si yuko kwenye kiti chake.
Mm. Mm.
Akija kwenye kwaya tutainyoosha hiyo sauti. Na mimi Mwalimu Minja ni mtaalamu wa kunyosha sauti.
Mm.
Yeye kama anafikiri kwamba ana sauti, namwalika sasa aje nimsaidie, nimtengeneze sauti yake iwe salama.
Mm.
Lakini kabla hajaja, aendelee kumwimbia Mungu kwa sauti yake kama ilivyo. Haya, hana uwezo wa kuimba vizuri, makofi vipi? Hiyo misumari kwenye mikono inatoka wapi?
Mm.
Apige makofi. Huyo ni baba huyo.
Mm.
Haya, mama, kigelegele vipi? Nakiri kwamba si wamama wote wanaweza kupiga vigelegele, hiyo ni ukweli.
Ndio. Mm.
Lakini wale wenye uwezo wa kupuliza vigelegele wavipige vigelegele. Hana uwezo wa kupiga kitu ambacho hakina utaalamu wowote, yeyote anaweza kufanya hivyo, ni makofi.
Ni makofi.
Mm.
Wapige makofi. Haya, kucheza, hakuna asiyeweza kucheza ndugu yangu. Kama ameweza kutoka nyumbani kwake anatembea, amekwenda kanisani. Sasa wakati wa kucheza tunaimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni, utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na tunacheza tena.
Mm.
Cheza yetu ndani ya kanisa ni ile cheza ya heshima, cheza ya adabu.
Mm.
Tunamtaka huyo mama, huyo baba, huyo binti, huyo kijana, mwanamume, mtoto, tuone akicheza, akisindikiza moyo wake wa kutaka kumtukuza Mungu. Kwa kufanya hivyo, hayupo mwamini ambaye atashindwa kufanya hayo.
Ndio. Pengine mwalimu, kumradhi, Ndani Chikoti Lugunya. Mwalimu, inawezekana haya yote hatuyafanyi kwa sababu hatuyafuatilii pia mafundisho ya kanisa, kama vile ambavyo mada yetu inasema kwamba nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa.
Ndio. Ndio.
Inawezekana pia haya mafundisho ambayo yanatutaka sisi tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji hatuyafuatilii ama hatuyafahamu.
Ndio. Ndio.
Natamani sana kuendelea kupata ufafanuzi, natamani sana kuendelea kupata ufahamu juu ya haya mafundisho ya kanisa ambayo yanatuhitaji sisi tushiriki na kwaya zetu kwa njia ya utume wa uimbaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sasa baada ya kuwa nimedadavua vipengele kadhaa vya maandiko matakatifu vinavyotualika tumwimbie Mungu, tumpigie makofi na kadhalika, sasa kanisa linasema nini?
Ndio. Mm.
Kanisa linasema nini kuhusu utume wa uimbaji?
Mm.
Ninakwenda kunukuu katekisimu ya Kanisa Katoliki, maana kile ndicho kitabu elekezi cha namna ya kulitumia kwa ufasaha na kwa ajili ya wokovu wetu neno la Mungu.
Ndio. Mm.
Sasa katekisimu ya Kanisa Katoliki ni ile ibara ya 1156 hadi 1158 ikihusu nyimbo na muziki. Mama kanisa anatuambia hivi, na hapa nina nukuu. Sasa sio maneno ya Mwalimu Minja, ni maneno ya kanisa lenyewe tunalo
Ndio. Ndio. Mm.
sani ndani yake.
Mm.
Linasema hivi: kuimba kutakatifu kukiungana na maneno ni sehemu ya lazima na ya ndani ya liturujia rasmi.
Ndio.
Anayeimba vizuri anasali mara mbili.
Mm.
Hiyo ni katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ya Kanisa Katoliki.
Kuimba kutakatifu kukiungana na maneno ni sehemu ya lazima na ya ndani ya liturujia rasmi. Sasa ni sehemu ya lazima, na ndio maana kanisa limetufundisha hivi, na tunasema twasadiki maneno yote kwa kuwa ni Mungu amefunulia kanisa.
Mm. Ndio.
Hatuna budi kufuata fundisho hili la kanisa. Lakini kanisa limenukuu neno hili kutoka sasa pale nilisoma Zaburi ya Agano la Kale.
Mm. Ndio.
Lakini hapa sasa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 19 anasema hivi: Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Ndio.
Zaburi, tenzi na nyimbo, huku mkiimba mkimshangilia Bwana mioyoni mwenu. Huyo ni Mtume Paulo anatuambia habari hizi.
Mm.
Sasa sisi kama ni wana wa kanisa, na kanisa limefungamana vilivyo na maandiko matakatifu, kama kweli nataka kanisa liwe mwalimu wangu ili mwisho wa maisha niende mbinguni, sina budi ya kufuata ya mambo.
Mm. Nakushukuru sana Mwalimu Dismas Wilbard Minja. Tutakuja kuendelea hapa msikilizaji, kuendelea kufahamu juu ya mada ya leo ambayo tunaizungumza hapa studioni katika kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Kumbuka kwamba kila siku ya Jumatano tunapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuingia maktaba na kujifunza juu ya muziki mtakatifu au muziki wa Injili, lakini pia tunapata nafasi ya kuungana na Mwalimu Dismas Wilbard Minja ambaye yeye anatuletea mada mbalimbali ambazo zinakuwa zinahusu muziki mtakatifu na kuweza kujifunza zaidi. Leo tunazungumzia nafasi ya mwamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Kama utakuwa na swali basi wewe litume tu kwenda namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi ambayo ni 0735787820, nasi pia tutakuja kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Kwa lile swali ambalo umeliuliza basi Mwalimu Dismas Wilbard Minja atakuja kulijibu. Na kwenye YouTube channel yetu hapo pia unaweza kupata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufuatilia mafundisho haya, ukamwona Mwalimu Dismas Wilbard Minja, Ndahani Chikoti Lugunya, mimi pia. Kwa sasa tunaendelea tena msikilizaji kuendelea kujifunza ama kupata mafundisho muhimu kabisa kwako wewe muamini. Na mada ya leo tunazungumzia ama tunaitazama nafasi ya muamini Mkatoliki katika utume wa uimbaji kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa. Hicho ndicho ambacho tunakizungumza hapa tukiwa na Mwalimu Dismas Wilbard Minja. Mimi ni Pasco Ikuo, niko na mwenzangu Ndahani Chikoti Lugunya kuhakikisha kwamba hili gurudumu la kipindi cha Mungurumo wa Sifa linafika salama kabisa pale saa 7 kamili za mchana. Ndahani Chikoti Lugunya, tukumbushe namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa msikilizaji ambaye angependa pia kuuliza swali.
Sawa, nambari ya kuweza kushiriki pamoja nasi ni 0735787820, 0735787820. Kama unalo swali kuhusiana na kile ambacho basi Mwalimu Dismas Minja anatufundisha leo, karibu uweze kutuma ujumbe wako kupitia hiyo nambari.
Mwalimu Dismas Wilbard Minja, wakati kabla ya kwenda kupata mapumziko tulikuwa tunatazama mafundisho ya kanisa yanamtaka nini muamini Mkatoliki kwa upande wa utume wa uimbaji, na tulikuwa tumeshatazama na tumetazama katekisimu ya kanisa Katoliki.
Ndio. Ndio.
Bila shaka tuendelee kuitazama hiyo katekisimu ya kanisa Katoliki na tutaka nini sisi waamini hasa kwa ajili ya kushiriki utume wa uimbaji.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Basi katekisimu ya kanisa letu Katoliki, ambayo ni kitabu kinachotuelekeza namna nzuri ya kufanya maadhimisho yetu na namna nzuri ya kulitizama neno la Mungu na kuliishi, imemtaka kila Mkristo Mkatoliki kwanza ashiriki uimbaji kwa lugha yake anayoifahamu vizuri.
Ndio.
Na ndiyo maana tangu mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano wa miaka ya 1962-63, ukianzia mwaka huo 62-63 kurudi nyuma, ibada zetu, maadhimisho yetu yalifanyika kwa lugha ya Kilatini.
Mm. Mm.
Hivyo tulikuwa tuna haki ya kuwa wasikilizaji tu kwa sababu hatufahamu vizuri lugha hiyo.
Mm.
Mama Kanisa Katoliki la Ulimwengu kupitia mkutano huo mkuu wa kanisa wakaona kwamba maadhimisho yafanyike kwa lugha mahalia. Hivyo milango ikafunguliwa. Ndio maana unaona sasa misa takatifu na kila adhimisho la kiliturujia linafanyika Kiswahili. Lengo ni nini? Ili waamini watazame, wasikie, watamke. Sasa nikifungamanisha na swala la uimbaji, ninasema kwamba katekisimu inamtaka kila muamini afanye, awe ni mchango wa adhimisho kuwa hai.
Mm.
Kila Mkristo ameingia pale patakatifu, ndipo kanisani, basi awe amechangia kufanya ile misa takatifu ama ibada takatifu iwe hai.
Mm.
Hata ukiachilia mbali kuimba.
Mm.
Hivyo hata padri anaposema Bwana awe nanyi, mtu afungue kinywa chake aseme awe pia rohoni mwako. Inueni mioyo, tumeinua kwa Bwana, atamke.
Tumeinua kwa Bwana. Na kuna ujumbe? Naam.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu, ni vema na haki.
Hiyo ni sehemu ya kufanya misa ama ibada iwe hai. Hayo ni kwa yale maitikizano ambayo yanatoka kwa muongoza ibada, ndiye padri ama ni katekista, akiwataka waamini wajibu. Hivyo muamini awe hai kwa namna hiyo, na ndipo itakapokuja kwenye sehemu ya kuimba, basi kama nilivyosema aweze kuimba. Ninayasema hayo na ninaomba wayapokee ndugu zangu wanaotusikiliza, kwa sababu huo ndio ukweli wa mafundisho ya kanisa letu. Huo ndio ukweli wa mafundisho ya kanisa letu, na kanisa ambalo tunategemea ndani mwake tupate uongofu na hatimaye tupate wokovu.
Mm. Kuna msikilizaji inawezekana yeye baada ya kusema kwamba katekisimu ya Kanisa Katoliki pia inataka maadhimisho ya sadaka ibada ya misa takatifu kufanyika kwa lugha ambayo ni ya kimahalia, tunasema lugha ambayo tuna yani wakazi wa eneo husika wanafahamu.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba Tanzania kuna mwingiliano.
Ndio.
Hapa Dodoma hawakai Wagogo peke yake.
Ndio.
Bila shaka naweza kaamini kwamba ilipaswa hapa Dodoma ama Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma maadhimisho ya sadaka ya ibada ya misa takatifu yakafanyika kwa lugha ya Kigogo.
Okay.
Hasa unaliweka, yani unalifafanua vipi hilo? Kwa sababu kuna mwingine anaweza kahisi hivyo kwamba inapaswa pengine kila jimbo likawa linatazama lugha mama ya eneo husika ikafanyika hivyo.
Moja kwa moja niende kwenye katiba yetu ya UKWAKATA ya Baraza la Maaskofu, Utume Katoliki wa Uimbaji, Baraza la Maaskofu.
Mm. Mm. Ndio.
Katiba mpya kabisa imeainisha lugha kuu mbili za kufanya maadhimisho ya liturujia takatifu.
Mm. Ndio.
Lugha ya kwanza ni Kiswahili.
Mhm.
Na Tanzania tunayo bahati kubwa kwamba lugha mahalia ya Tanzania ni Kiswahili.
Mm.
Hizi lugha za makabila yetu ni lugha mama, zinaishia kule kule.
Huha mama.
Mimi natoka Kilimanjaro, basi kule kule zinaishia kule. Lakini tunapoadhimisha adhimisho la misa takatifu, iwe niko Uhayani, niko Uchagani, niko Ugogoni, lugha rasmi inayotumika Tanzania nzima ni lugha yetu ya Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo niliposema kwamba maadhimisho yatumie lugha mahalia kwa Tanzania, ninamaanisha Kiswahili.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu ya ukuu wa lugha na tunu za lugha, pia Kilatini kinaruhusiwa, lakini kwa maeneo machache machache ya liturujia.
Mm.
Hata wanakwaya tunaambiwa mnaweza mkawa na wimbo mmoja wa Kilatini.
Mm. Ndio.
Hiyo inaturudisha kwenye enzi ya kanisa letu, maana Kilatini ni lugha ya kanisa. Lakini bila shaka lugha rasmi ni Kiswahili. Na katiba pia imeendelea kutuambia kwamba pale ambapo tutatumia maneno ya lugha ya kikabila, basi ni lazima pia tutafsiri.
Mm. Ah.
Tutafsiri. Tunapoisema, tunapoimba kwa ile kabila, mfano kabila letu la Kihehe na Kihaya lina tunu nzuri sana ya nyimbo.
Ndio. Mm.
Basi unaweza ukaimba ule wimbo kwa lugha ya Kihaya, lakini mara moja kiutunzi sasa
Mm. Mm.
ukatafsiri ikawa Kiswahili.
Ndio.
Kwa mfano naweza tu nikatoa mfano hapa kwa lugha yetu ya Kisukuma.
Ndio.
Sasa mimi sio Msukuma, lakini nina utajiri, huo ndio utajiri wenyewe.
Ndio. Eh.
Kuna wimbo mmoja wa kuzaliwa Bwana unasema,
Mm.
Emanueli tumtulile lupundu, Emanueli tumtulile lupundu, alilililili tumtulile lupundu. Unaipata hiyo?
Mhm.
Lakini mara moja na tafsiri, Emanueli tumpigie vigelegele wote, Emanueli tumpigie vigelegele, alili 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 lili tumtulule lupundu, alili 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 lili tumtulile lupundu.
Eh. Weli tumpigie vigelegele. Alili alili tumtulile.
Sasa hapo hata mzungu kutoka Marekani anaelewa.
Hatari sana. Ndio. Eh.
Bwana, mzungu huyu ametoka Marekani anajua Kiswahili.
Eh.
Kumbe lupundu kigelegele, tumtulile tumpigie.
Kigelegele tumpigie.
Sasa nawaomba Wasukuma wenzangu kwaliko wanisamee sana, maana najua nimevunja vunja hapo, lakini wanisamee sana, wanisamee sana.
Eh. Kweli. Ndio.
Basi ni mambo ya namna hiyo.
Mm.
Kwa lugha rasmi Kiswahili, lengo ni kwamba kila muamini, kila mshiriki aweze kufahamu na atamke. Kwa nini afahamu? Sio tu afahamu, atamke na yeye, ajibu na yeye, aimbe na yeye.
Mm.
Hapo ndipo anakuwa ameshiriki, awe mshirika.
Mm.
Na unajua tena kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na
Ushiriki na
Ushiriki na
umisionari.
misionari.
umisionari.
Sasa unakuwaje mshirika, mshiriki na misionari kama wewe hutamki, kama wewe huimbi? Ndipo hapo tunaposema kwamba waamini tuamke, tuchangamkie kanisa letu.
Mm. Eh.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Ndani Chikoti Lugunya, bila shaka umenasa vitu vingi sana.
Nimependa hiyo ya Kisukuma hapa ya Rupundu,
Lupundu.
Kisukuma.
Lupundu.
lakini kuna za Kigogo pia hapo ambazo zimeimbwa na zina tafsiri yake pia.
Ndio.
Tena ndugu yetu Ndahani unaweza ukafanya hapo mambo mazuri sana. Tena naomba niseme tena Wagogo Kigogo safi kabisa.
Kipo hapo kwenye maktaba.
Na uzuri wa lugha ya Kigogo, melodi zake zinatumika pia kwa makabila mbalimbali, kwenye kwaya mbalimbali, mfano si kule kwetu Singida wanatumia pia, ukienda Kigoma kule pia kwetu wanatumia pia melodi za Kigogo, ukienda kule
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Ndio, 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 ndio. Lakini ndugu yangu Pasco, ulipotaja Singida nikikikumbuka kile Kinyaturu ndugu yangu, hapo kazi ipo. Basi siku nyingine utakuja utufundishe hapo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Maana ni kihabeshi kile.
Ile Habeshi ile.
Kihabeshi kile.
Ndio, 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 ndio. Safi kabisa.
Sawa kabisa.
Ndio.
Bila shaka kwa kuendelea kufahamu utume, hasa tukitazama mwamini Mkatoliki katika kuendelea kuwa mtume pia kwa njia ya uimbaji kulingana na mafundisho ya kanisa pia.
Ndio.
Kama kuna kitu ambacho pengine ulikuwa hujakizungumza bado ambacho ulitamani kuzungumza na huyu mwamini Mkatoliki kwa ajili ya kuendelea pia kuwa mtume wa uimbaji, ni kipi ambacho ungependa kumwambia pia?
Ndio, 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 ndio. Na ambacho ningetaka niseme na bila shaka kitakuwa ndio cha mwisho mwisho ni kwamba hakuna nililoliongea lisilohusu fundisho la kanisa na maandiko matakatifu Biblia takatifu.
Ndio.
Sasa tufahamu Biblia yetu, unaposema Zaburi unaongea ni nyimbo zile, ni tenzi zile. Mfalme Daudi alitufundisha hayo. Sasa ile Zaburi ya mwisho kabisa ni Zaburi ya 150. Zaburi ya mwisho kabisa ni Zaburi ya sifa kuu, inaitwa sifa kuu, sifa ya mwisho 150. Ninataka sasa Wakatoliki wenzangu wafahamu. Hiyo Zaburi ni fupi sana, inasema, inaanza na kusema kwamba msifuni Mungu katika patakatifu pake. Sasa patakatifu pa Mungu ni pale kanisani. Sasa Mkristo Mkatoliki umekwenda kanisani, unaambiwa msifu Mungu katika patakatifu pake. Alafu inasema msifuni katika anga la uweza wake. Sasa anga la uweza wake ni hapa duniani. Hapa duniani tuko chini ya anga la uweza wa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa tumsifu katika anga la uweza wake. Hiyo ni Zaburi ya 150 ile aya ya kwanza hadi ya 6. Lakini tunaambiwa msifuni kwa matari na kucheza. Kwa matari na kucheza maana yake ni kwamba tusinyong'onyee. Hilo nimelizungumza vizuri, sitataka tena nilirudie zaidi, lakini nimelizungumza vizuri. Na hapa pia niseme kwamba matari yametajwa hapa, lakini kuna filimbi, kuna kinubi na kinanda. Hayo tunayajua vizuri. Hivyo vichezo vizuri na waamini wote warudia. Alafu tunaambiwa mwisho wanasema hivi, ile Zaburi ya mwisho sasa, sifa ya mwisho, Zaburi ya 150 inamaliza kwa kusema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya.
Ndio.
Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya.
Na msifu Bwana, haleluya.
Sasa nauliza, wewe Mkatoliki mwenzangu, uko wapi? Huna pumzi? Ninamuuliza sasa huyo Mkatoliki ambaye yeye anakwenda pale kanisani, ametoka nyumbani, amefunga mdomo wake, anaingia pale kanisani, anakaa kimya, yeye ni kuwatazama waimbaji, padre akielekeza neno la kusema kule, hakuna majibishano.
Ndio.
Ninamuuliza, hana pumzi? Bila shaka anayo pumzi, ndio maana amekuja kanisani, ameweza kuamka kaja kanisani. Embu atumie pumzi yake kumsifu Bwana, pumzi yake kumwabudu Bwana, pumzi yake kumuomba Bwana msaada, pumzi yake kumuomba Bwana msamaha wa makosa. Bwana utuhurumie, nimekosa mimi.
Ndio.
Azungumze kwa uhai. Maneno yanaumba. Atakapoyaongea vizuri bila woga, bila kigugumizi, alafu akaimba vizuri bila woga, bila hiana hiana, basi hakika ajue kwamba alikuja kanisani akiwa na machache, atarudi na wingi wa neema na baraka. Huo ndio utajiri wetu, hiyo ndio heshima ya kanisa letu, tuitumie hiyo kumuinua Mungu aliye juu.
Ndani Chikoti Lugunya kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi hapo.
Asante sana. Anasema kweli Mwangaza ni homilia tosha kwa waamini wake. John Ndondo wa Mpamantwa.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Anasema mara nyingi wanakwaya wanaimba nyimbo mpya kila kukicha, ndio maana waamini wengine hawazijui nyimbo, wajitahidi kuimba nyimbo za kawaida ili sisi wote tuimbe.
Lakini kwenye hilo Mwalimu Dismas Wilbard Minja, nakumbuka kwenye mojawapo ya vipindi ambavyo tushavifanya, sema pia swala la kwenda na wakati pia ni muhimu sana.
Ndio.
Iko vipi hiyo? Kwenda na wakati, lakini pia
Ni kweli Kwenda na wakati kusipokuwa na utaratibu na kukizidi mno, kwa kweli inakuwa fujo na inakuwa ni kikwazo kwa waamini wetu.
Mm. Mm.
Nipokee kabisa hilo onyo la ndugu yetu kusema kuzionya pia kwaya zetu.
Mm. Mm.
Nazionya kwaya zetu kwamba huo niite ulimbukeni, wanisamee huko aliko, lakini ndio ukweli.
Mm. Mm.
Huo ulimbukeni kila kukicha wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, tuache.
Mm.
Lakini ndugu yangu, kuna liturujia inabadilika kila Dominika.
Mm.
Unakuta kuna kile kitikio cha antifona, wimbo wa mwanzo, wimbo wa katikati na ule wimbo wa komunyo.
Mm. Mm.
Kwa kawaida ni maneno mafupi. Tungewaasa waamini wetu kwamba hata kama ni kitikio kipya, lakini ni kirahisi.
Mm.
Ndio maana nawaambia pia watunzi wenzangu, watunge kiitikio kirahisi kulingana na maneno yaliyonukuliwa na mama kanisa katika misale ya waamini.
Mm.
Hata kama tune ikiwa ngeni, muamini mwenye nia ya kutaka kuimba ataimba.
Mm. Mm.
Ataimba. Kwa hiyo tutajitahidi hilo, na naomba wale wenzangu ambao wanafanya mambo yaliyo magumu sana na mapya mapya sana, basi walitizame hilo. Kwa kweli nyimbo zetu ziimbwe mara nyingi, nyimbo za zamani ziimbwe ili waamini wetu waweze kuzipokea. Lakini zaidi sana kwaya ziwahi kanisani. Kwaya iwahi kanisani nusu saa robo saa kabla, ili iweze kabla ya misa takatifu kuanza, basi inapitia wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho.
Mm.
Wale waamini wanaowahi kanisani waweze kupatapata vionjo vya zile nyimbo.
Sawa, tumsifie Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Jamani, mna mafundisho mazuri sana. Huyo mwalimu nimemuelewa sana. Sijui kuimba tu, hata wengine padri anasema si okay, ninga niweke vizuri.
Sio kuimba tu.
Anasema si kuimba tu, hata wengine padri anaposalisha huwa hawazingatii.
Mm.
Tunarudi pale kwenye vitikiziano na baba pale.
Asante, asante sana. Namshukuru ametufuata vizuri.
Mm.
Haya, anasema anaitwa Andrew Kabogo, yupo Iringa. Swali, kwa nini waamini walio wengi wanaamini wanakwaya ndo wenye uwezo wa kufanya kila kitu katika kanisa?
Mm.
Asante. Ni kweli wanakwaya ni wabobezi, tuwaite ni wabobezi wa fani hiyo ya uimbaji.
Mm. Ndio.
Lakini ubobezi wetu ni lengo letu ni kuwavuta waamini wenzetu twende pamoja.
Mm.
Kwa hiyo nawashukuru hao waamini kwa kutufahamu kwamba wanakwaya sisi ni wabobezi, tunaweza kweli kuimba na kucheza vyombo vya muziki mtakatifu. Lakini sasa tunawaalika leo kwamba twende nao pamoja. Twende nao pamoja, tufanane siku zote. Nasema na treni inatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kichwa cha treni ndio kwaya yetu, lakini yale mabehewa ni waamini wetu.
Mm. Mm.
Mabehewa yanapovutwa kutoka Dar es Salaam yanavutika, yanakwenda mpaka Kigoma mwisho wa reli.
Mm.
Waamini na wenyewe wafanane na mabehewa yanayovutwa na kichwa cha treni ambacho ni kwaya, wakivutwa wavutike.
Mm.
Tumwimbie Bwana vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Anasema tumeumbiwa Bwana, nadhani kwamba tumwimbie Bwana.
Tumwimbie Bwana, ndio, katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Anaitwa Emmanuel Temba kutoka parokia Watakatifu Wote Nzuguni, Dodoma.
Mm.
Ninatamani sana kujifunza muziki mtakatifu, ila nimekosa msaada wa mwalimu. Ombi, naomba unisaidie. Kataja na namba zake hapa. Tena si wako wa parokia yako.
Tena yuko Nzuguni. Mimi mara moja namwambia hivi, ikiwa ombi lake ni la kweli, akitaka kufahamu muziki nota, kuzifahamu, aingie kwanza kwaya.
Ndio. Ndio.
Hawezi kuzifahamu nota akiwa nje ya kwaya.
Mm.
Aingie kwenye kwaya ili aanze kufundishwa nyimbo, akijua kuimba vizuri, humo humo ndani atakutana na mwalimu Minja na walimu wengine, tutamfundisha nota kwa njia nyepesi kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Kesho kesho kutwa atakuwa mbobezi.
Mm.
Hata mimi mwalimu Minja nilianza kuimba kwaya bila kujua nota. Halafu nilipojua kuimba vizuri nikaanza kujifunza nota.
Sawa sawa. Mm.
Halafu nikaelekezeka vizuri, na sasa mimi ni msoma nota, sio tu msoma nota bali mtunzi
Mm.
Mtunzi.
wa nyimbo za kanisa.
Sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Ubarikiwe sana mwalimu kwa mada ya leo ya waamini na uimbaji. Yeye ni mwanakwaya. Kwa kweli utakuta wanakwaya tunaimba, tunapiga makofi na tunapiga na vigeregere. Waamini wametulia tu, wanasema ni kazi ya wanakwaya.
Mm.
Jamani, naomba waamini wabadilike. Kwa mfano, Jumapili ijayo wimbo wa kwanza ni enyi watu wote pigeni makofi.
Ndio.
Hapo sasa inabidi watu wote wapige makofi na kumsifu Mungu wetu. Mama Pendo Mahoma Makulu.
Namshukuru sana Mama Pendo na muondolee wasiwasi, na ndio maana kipindi chetu na waamini wetu ni wenye mapenzi mema, tena ni wasikivu.
Ndio.
Bila shaka kipindi hiki kitazaa matunda. Mama Pendo asipoteze, asife moyo, aendelee kupiga makofi, na sisi huku tunaongea ili waamini wajue hilo.
Ndio.
Hii Zaburi ya 47 ya kwanza, enyi watu pigeni makofi, watu wote. Basi ipo siku kanisa litaelewa, waamini wataelewa, tutakwenda pamoja.
Kristo,
Tumaini letu.
Tumaini letu.
nauliza, wimbo katikati unapoimbwa hairuhusiwi kupiga vigelegele?
Asante. Wimbo wa katikati unapoimbwa unaruhusiwa kupiga vigelegele. Labda kama ni kipindi kile kizito kabisa cha Kwaresma, hapo ndio vigelegele tunazo tusipige.
Ndio.
Lakini wimbo wa katikati tunaruhusiwa kupiga vigelegele kwa sababu nyimbo karibu zote za katikati ni nukuu kutoka kwenye Zaburi takatifu. Sasa Zaburi takatifu inapata na vigelegele na makofi pia. Kwa hiyo inaruhusiwa.
Asante sana Ndani Chikoti Lugunya, kulingana na muda pia si rafiki sana.
Asante.
Tumshukuru Mwalimu Dismas Wilbard Minja kwa kuwa nasi Jumatano ya leo, hasa katika kipengele cha maktaba yetu. Pengine kwa kumalizia tu, kama una chochote cha kumshauri muamini Mkatoliki kwa kile ambacho tumezungumza.
Asante sana ndugu mtangazaji, na waambia waamini wetu wapendwa waliotusikiliza wapokee mafundisho haya ya kipindi chetu hiki, kwa sababu nimeyachota kutoka maelekezo ya Mama Kanisa, lakini kutoka ndani ya maandiko matakatifu, Biblia takatifu, ndani ya kanisa letu takatifu. Kwa hiyo wayapokee. Waamini wapendwa washirikiane na wanakwaya, wawaombee wanakwaya na wanakwaya wawaombee waamini, ili katika umoja wetu ibada zetu, misa takatifu zetu na maadhimisho yote ya Kikatoliki yaweze kuwa hai, changamfu, ili Mungu atukuzwe na sisi tubarikiwe.
Asante sana Mwalimu Dismas Wilbard Minja, lakini pia msikilizaji kwa kuwa nasi kwa siku hii ya leo. Bado tuko pamoja na wewe mpaka pale saa 7 kamili za mchana, lakini nataka kuweka sawa tu. Mwalimu Dismas Wilbard Minja, ulizungumzia lugha ya Kinyaturu kwenye upande wa kwaya. Sasa nataka nikusikilizishe kutoka kwaya ya Mashahidi Watakatifu Mashahidi wa Uganda. Ni kwaya ya Kristo Mfalme Kibaoni pale Jimbo Katoliki la Singida.
Parokia Kristo Mfalme bila shaka.
Yes, ya parokia Kristo Mfalme Sikia Kibaoni pale Singida.
Asante sana.
Sikia hii hapa.
Amina, amina, amina.